Imani yenye misimamo. Imani yenye misimamo. Hicho ndo kichwa chetu cha somo. Kuwa na imani isiyokuwa na misimamo imesababisha maisha yako ya kiroho yakawa ya kawaida, na imesababisha ukachelewa kupokea yale majibu ambayo Mungu amekusudia uyapokee, kwa sababu una imani lakini hauna msimamo. Lazima imani iwe na misimamo. Imani ikiwa na misimamo ni imani yenye mipaka. Imani yenye misimamo ina mipaka. Imani yenye misimamo ina mipaka yake. Sema tena amen. Pole, taika feni. Sema amen. We kama baba usipokuwa na misimamo fulani, yani familia ikiharibika, watu hawalaumu familia, hawalaumu yule mtoto wa kike, hawalaumu mtoto wa kiume. Wanasema hapa baba yake hakuwa na msimamo, hapa mama yake hakuwa na msimamo, ndio maana familia imeharibika. Na familia ya kiroho hiyo ni familia ikiharibika, inaonekana baba yao wa kiroho hakuwa na misimamo, ndio maana watoto wake wa kiroho wameharibika, hawana malezi. Lazima tuwe na misimamo kama baba wa kiroho, ili kile ninachokiachilia kwenye maisha yako kibadilishe kiroho, kibadilishe kimwili. Kesho tukiona umefanikiwa, tunasema chanzo ni baba. Baba yao wa kiroho ana misimamo sana, ndio maana watoto wake wamefanikiwa wa kiroho. Watoto wa kiroho wana misimamo, sababu misimamo hii inatokana na baba. Paulo anasema nifuateni mimi kama ninavyomfuata Kristo. Kwa hiyo ni lazima imani ulionayo iwe na misimamo ili iweze kubadilisha maisha yako ya kiroho na kimwili. Sema tena amen. Imani yenye misimamo haifanyi kila kitu, ina mipaka. Ukiwa na imani isiyokuwa na msimamo, utafanya kila kitu, utakwenda kila mahali, utakula kila kitu. Imani inayokula kila kitu, hiyo sio imani. Imani inayofanya kila kitu, hiyo sio imani. Imani inayokwenda kila mahali, hiyo sio imani. Utajiona uko wa kiroho, lakini we ni mpuuzi kama wapuuzi wengine. Utajiona wewe ni wa kiroho, lakini utakuwa ni mpumbavu kama wapumbavu wengine. Imani yenye misimamo haiendi kila mahali, haifanyi kila kitu, haisimami kila mahali. Ndio maana kuna sehemu unaweza ukafika ukaitiwa chakula ukasema siwezi leo kula kwa sababu ya imani yako, kwa sababu umefunga. Inawezekana unaonyesha msimamo wa ile imani ulionayo kwamba sintaweza kula. Kuna mahali unaweza ukaalikwa, lakini ukasikiliza ndani ukasema sintaweza kwenda kwa sababu sijapata kibali. Hiyo ndio imani. Lakini ukiona imani inakwenda kila mahali, inakula kila kitu, inakanyaga kila mahali, inatamkiwa kila neno, hiyo sio imani. Hiyo ni imani isiyokuwa na msimamo. Haiwezi kuleta matokeo, haiwezi kumshusha Mungu mahali hapa, haiwezi kubadilisha maisha yako. Mwangalie Shadraka, mwangalie Meshaki, mwangalie Abednego. Wakaambiwa na mfalme Nebukadneza, mkisikia hii filimbi, mkisikia namna zote za ngoma, ni lazima msujudie sanamu ya mfalme Nebukadneza niliyoisimamisha. Lakini Shadraka walikuwa na imani yao, walikuwa na muamini Mungu wao, wakamsikiliza mfalme, wakasema hii sio imani yetu, hatuwezi kusujudia sanamu ya mfalme kwa sababu hatujafundishwa hivi. Imani ya Mungu wetu haiko kwa namna hii. Sisi ni bora tufe, ni bora tuingie kwenye tanuru la moto, lakini kwa sababu ya imani hakuna mtu atabadilisha.
Misimamo yetu, walikuwa na misimamo. Haufanikiwi kiroho, haufanikiwi kimaisha, una imani sana, unakwenda kanisani kwa sababu ya imani yako, unatoa sana kwa sababu ya imani yako, unawatunza watakatifu kwa sababu ya imani yako, lakini umekosa misimamo. Na kwa sababu umekosa misimamo, angalia maisha yako ya rohoni, angalia maisha yako ya mwilini, hayawezi kubadilika kwa sababu una imani lakini hauna msimamo. Ndio maana maisha yako hayabadilike. Lakini Roho Mtakatifu leo anataka aingize neema kwenye maisha yako, akupe misimamo itakayoweza kubadilisha historia ya maisha yako. Sema amen. Sema amen tena. Sema tena amina. Lakini kwa sababu una imani, hauna msimamo, watu wameacha kanisa kwa sababu ya mgonjwa yuko Mount Meru, bora afe.
Amina.
Eleza kweli na ile kweli waeke huru, watakaokimbia wakimbie, watakaosimama wasimame, na maisha yao yabadilike. Moja aseme amen. Mashebo sakayandarabas. Ili ufanikiwe kiroho.
Amen.
Kesho ukiona unatembea gari barabarani, unasema hii ni kwa sababu ya yale mafundisho ya mtu wa Mungu yakanijenga kiroho, yakanipa misimamo. Leo ninatembelea gari, leo nina nyumba yangu, leo nina kiwanja changu, leo nina mume wangu, leo nina kazi yangu. Maandiko yanasema hatuwezi kutembea pamoja katika roho, katika imani kama hatujapatana. Kwa hiyo ni lazima tupatane ili katika imani tuweze kwenda pamoja kiroho, tuweze kwenda pamoja na kufanikiwa. Lakini kanisa la leo limepoteza direction, limepoteza msimamo. Ndio maana waumini wanatangatanga, hawana mahali pa kusimama, hawana misimamo. Leo utamkuta kwa chaneli, kesho ukamkuta kwa chondeve, kesho kutwa maisha yako hayatabadilika kama usipokuwa na msimamo.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Waangalie, angalia familia nyingi ambazo wazazi wanashindwa kukemea watoto wao. Angalia, kila mtu aliyoko hapa, kila mtu aliyoko hapa, piga picha familia, kila mtu aliyoko hapa kwenye familia yao kuna kamtu kamoja kanasumbua sumbua kwenye hiyo familia. Kengine ni kalevi, kavuta bangi, kengine sijui kana tabia gani. Yaani kuna kamtu kamoja kanasumbua vichwa vya watu. Watu hawalali kwa sababu yako, watu hawazungumzi kwa sababu yako. Kila mtu anakunyoosha kidole, wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Uelekeze kitu ushindwe kuelewa. Ifike mahali ni watoto wetu tumewazaa, lakini tuwe na msimamo. Mtoto akikataa kukusikiliza, wacha dunia imfundishe. Hata maandiko yanasema usimnyime mtoto mapigo. Ukiona mtoto anashindwa kukusikia, mwachilie aende duniani, dunia itamfundisha. Waswahili wanasema asiyefunzwa na mamae ulimwengu utamfundisha. Utafanya na kuna mambo hautafanya.
Amen. Amina.
Sema amen.
Amen.
Sio unachukuliwa tu kama kondoo. Ushamuona kondoo yakiingia yote barabarani hivi, yaani kama vile hayana akili. Na wewe usichukuliwe chukuliwe tu na watu hivi.
Amina.
Onyesha msimamo wa maisha yako ya kiroho.
Amen. Amina.
Ndio maana wakati mwingine unakuta hata yule uliyemshuhudia, ile mbegu uliyoipanda kwenye madhabahu haiwezi kudumu kwenye ile madhabahu, kwa sababu we mwenyewe uliyoipanda ile mbegu huna msimamo. Uliyemleta atakuwaje na msimamo? Sababu wewe huna. Mtoto wa dada yangu jamani, mstari wa 3 tutaenda mpaka 16 pale. Utaona imani. Nataka nikufundishe ujue kwamba imani yenye msimamo ipoje? Ipoje? Inabadilishaje maisha? Aya, nisomee. Danieli 3, Danieli 1 mstari wa 3 mpaka 16.
Nitasoma.
Ndio.
Mfalme akamwambia Ashpenazi,
Mfalme akamwambia Ashpenazi, mkuu wa matowashi wake, awalete baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa
mkuu wa matowashi wake, awalete baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme
Na uzao wa kiungwana, vijana wasio na mawaa.
vijana wasio na mawaa,
Watoto kaeni chini. Wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, waerevu kwa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu elimu,
wajuzi wa hekima, werevu kwa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu elimu, watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme.
Watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme. Elimu inayozungumziwa sio elimu ya kiroho, ni elimu ya kimwili. Walikuwa wana elimu zao. Ndio maana vijana walikuwa wanahitajika ili waweze kusimama kwa mfalme, walikuwa wanatakiwa wawe na hiyo elimu ya Wakaldayo, wawe na hiyo elimu. Inamaanisha kama hawana hiyo elimu hawawezi kusimama. Nini kinatakiwa pale? Endelea chini.
Tena alimwambia wawafundishe elimu ya Wakaldayo
Tena alimwambia wafundishe elimu ya Wakaldayo Na lugha yao.
na lugha yao. Huyo mfalme akawaagizia posho ya chakula.
Alafu mfalme sasa akaagiza posho ya chakula cha mfalme.
cha mfalme Na divai alipo
Unaweza ukalishwa kikasababisha kiroho ukawa na afya kiroho. Kuna chakula kingine unaweza ukalishwa kikasababisha mtu wa ndani ile imani ikadumaa, ile imani isiwe na nguvu tena, ile imani isibadilishe maisha yako tena. Ndio maana hichi chakula cha mfalme kilileta wasiwasi kwa Danieli, kilileta wasiwasi kwa Shadraka, kilileta wasiwasi kwa Meshaki na Abednego. Wakasema ni kweli, ni chakula cha mfalme, ni posho ya mfalme, lakini kwa imani zetu hichi chakula hapana, mimi sili. Na imani, jifunze kujiwekea mipaka, kwa sababu ukiweka mipaka itakusaidia kiroho na kimaisha. Sema amina.
Amina.
Hata wanafunzi, wewe kama mwana wa Mungu, jiwekee mipaka, jiwekee misimamo. Ninajua kuna watu wana misimamo kiroho, na kuna baadhi ya watu wanaweza kukutenga, na kuna baadhi ya watu watakuchukia, lakini weka msimamo. Msimamo wangu ni huu. Sema amina. Yakifika ya kupenya kwenye uchumi, kwenye biashara, kwenye huduma, sikiliza nikwambie, ni lazima upenye. Hata kama kwenu kuna uchawi, kuna ushirikina, kuna watu wameshindikana, Yesu akisema ndio, hakuna atakayesema hapana. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amina. Mstari wa kwanza.
Na mawaa, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, werevu kwa sababu ya maarifa yao.
Wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, werevu kwa sababu ya maarifa
Elimu ambayo wa vijana wanatakiwa kufundishwa sio elimu ya kiroho, ni elimu ya Wakaldayo. Lakini wewe ninakupatia elimu ya kiroho itakayosababisha imani yako iwe na misimamo, imani yako ikue, imani yako ilete matokeo kwenye maisha yako. Sema amina.
Amina.
Na divai aliyokunywa
Akaagiza walishwe hivyo muda wa miaka 3,
walishwe muda wa miaka 3,
ili kwamba
Hebu sema walishwe muda wa miaka 3.
Walishwe muda wa miaka 3. Moyoni mwake.
Sikiliza, sema aliazimu.
Aliazimu.
Rudia tena.
Aliazimu.
Aliazimu wapi?
Moyoni mwake.
Aliazimu wapi?
Moyoni mwake.
Hiyo ni imani ya Danieli, ilikuwa inazungumza ndani yake wakati wanaambiwa watapewa chakula cha mfalme, lakini yeye imani yake inakataa chakula cha mfalme kwa sababu imani yake ilikuwa ina mipaka, kwa sababu imani ya Danieli ilikuwa ina misimamo ya tofauti na kile ambacho mfalme alikuwa anakizungumza ama anakisema. Sema tena kanisa, amen.
Amen.
Wake ya kuwa
Ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha
hatajitia unajisi Kumbe kuna vyakula ambavyo unaweza ukalishwa kiroho vikakunajisi ama vikaleta unajisi kwenye maisha yako.
katika chakula cha mfalme.
Akamwambia mkuu wa matowashi, naomba unisaidie katika ile. Na Biblia inasema Mungu alipoitazama imani ya Danieli akawachilia kibali kwa yule mkuu wa matowashi, akamkubalia Danieli, akamwambia usiogope, hutajitia unajisi kwa ajili ya chakula, hutajitia unajisi. Analinda imani. Imani ya mtu inalindwa. Imani ya mtu inalindwa. Linda imani yako, kuwa na msimamo na imani yako.
Usiwe ni mtu ambaye unasikia Danieli yuko pale Kimandolu, amefanyaje? Moto umeshuka mbinguni, tayari uko kwa Danieli. Ukifika kwa Danieli, mwambie mwenzako, mwangalie mwenzako, mwambie ukifika kwa Danieli
Ukifika kwa Danieli utulie.
utulie. Ukikaa kwa Danieli kidogo, kwa baba yako, naomba nisaidie hii kitu ipoe, maana naona vita. Ukiamua kuwa mshirikina, kuwa mshirikina kweli kweli. Ukiamua kukaa kwa Mungu, kaa kwa Mungu kweli kweli.
Kweli.
Sema tena amen.
Amina.
Fuata yule mkuu wa matoashi, wakamwambia mkuu wa matoashi, tunaomba utusaidie sisi vijana wako, hatuwezi kujinajisi kwa ajili ya hichi chakula cha mfalme. Akamwambia niwasaidie nini? Sisi hichi chakula hatutaki kukila. Lakini yule mkuu wa matoashi anawaambia, sikilizeni, mimi naweza nikawasaidia, lakini mfalme sasa hakijua mimi naweza nikauawa, mimi naweza nikapoteza kazi, mimi nitawasaidiaje? Nini kinafuata hapo chini?
Kama nyuso za vijana kirimu zenu
Ndio. Ehe.
Ndio.
Watu wangapi?
Wanne.
Mume wako yuko?
Yuko safarini.
Anafanya kazi gani?
Alikuwa ni dereva akaacha. Sasa hivi yuko kwa mtu ameajiriwa.
Na wewe?
Mimi nilikuwa mfanya biashara na mimi nimeacha kwanza kwa muda.
Umeacha. Ulikuwa unafanya biashara gani?
Nilikuwa nauza samaki.
Samaki. Kwa nini umeacha sasa? Yaani kilichokupelekea wewe ukapumzika, mara nyingi wewe watu hawakuelewi. Na wewe mipango yako mingi haikamiliki kwa sababu watu hawakuelewi.
Ni kweli.
Yaani wewe sio kama eti labda nilikosa mtu. Watu wapo. Ila roho ya kukataliwa uliotupiwa ndio inasababisha ukizungumza na watu hawakuelewi. Na sio hiyo tu, we mipango yako mingi inafeli kwa sababu kila unayezungumza naye hakuelewi. Yaani watu hawakuelewi. Yaani hueleweki. Hueleweki kabisa. Ndio maana unaona, yaani unaweza ukasema, mimi nimeamua kupumzika. Hujapumzika, shetani amekupiga. Sio kama umepumzika. Yaani inawezekana unajua au hujui, lakini hapa ushai kupata maumivu hapa?
Hapana.
Hapa. Yeah. Hapa. Alafu ya maumivu ya hapa au shida ya hapa ambayo wewe huijui itakuletea shida ya tumbo.
Tumbo ndo linauma.
Ehe, tatizo ni hapa. Wewe si unasema hapa uumi?
Ndio.
Hii sasa ndio inaleta hii. Hii ndio inaleta hii. Nisikilize mama. Hatakiwi kufanikiwa. Angekuwa mbali sana lakini hatakiwi kufanikiwa. Na mume wako mipango yake mingi inafeli. Hata hiyo kazi sasa hivi ambayo ameajiriwa kwa mtu pia ataondolewa. Mambo yake mengi yanaharibika, itasababisha aache hiyo kazi. Kuna roho iko kwenye huu mguu, kuna roho iko kwenye huu mguu. Itamuondoa, itamgombanisha hapo kazini. Litatokea jambo ambalo litasababisha ugomvi, alafu ule ugomvi utamuondoa. Muombee.
ya chakula na ile divai waliopewa
Ya chakula na ile divai waliopewa wanywe, akawapa mtama tu.
wanywe, akawapa mtama tu. Amina.
Sema amina kanisa. Kwa ile posho ikaondolewa, wakapewa tu mtama, wale tu mtama, wakapewa tu mtama, posho ya chakula ikaondolewa. Alafu bado baada ya zile siku 10 wakaitwa kuangaliwa hivi, inaonekana mili yao ilikuwa bora zaidi kuliko wale ambao walikuwa wanakula chakula cha mfalme. Kwa hiyo imani yako iwe na mipaka ili kiroho uwe bora zaidi, kiuchumi uwe bora zaidi, kimaisha uwe bora zaidi.
Amen.
Hebu sema kanisa, nitakuwa bora zaidi.
Itakuwa bora zaidi.
Rudia tena, nitakuwa bora Zaidi.
Itakuwa bora zaidi.
Kiroho unakuwa bora, kiuchumi unakuwa bora. Kinachohitajika, weka mipaka. Imani iwe na mipaka. Imani. Kuna mtu mmoja, alafu tutasoma na Mathayo ingine tunamaliza maliza.
Hata alipoingia Kapernaumu,
Hata alipoingia Kapernaumu, akida huyo alikuwa ni askari mkubwa au amiri jeshi mkubwa sana, ana cheo kikubwa sana.
akida mmoja alimjia.
Biblia inasemaje?
Hata alipoingia Kapernaumu,
Alipoingia Kapernaumu, akida mmoja alimjia akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani, mgonjwa wa kupooza.
akida mmoja alimjia akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani, mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana.
Yesu akasemaje?
Yesu akamwambia, nitakuja nimponye.
Akamwambia yule akida, nitakuja nimponye.
Yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili
Akida akamjibu akasema, Bwana, mimi, yani wewe uje nyumbani kwangu mimi. Yule akida akasema hapana.
wewe uingie chini ya dari yangu,
Yani wewe uingie chini ya dari yangu mimi.
lakini sema neno tu,
Akamwambia hapana. Akida akamwambia hapana, haitafaa, wewe usije. Yesu akamwambia, nimekwambia nitakuja nimponye, wewe hutaki nije, unataka nifanye nini? Akida akamwambiaje?
lakini sema neno tu
Akida akamwambia, sema neno tu na mtumishi wako atapona.
na mtumishi wangu atapona. Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu.
Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu.
Nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya.
Nikimwambia huyu nenda, anaenda, na huyu njoo, anakuja, na mtumwa wangu fanya hivi, anafanya.
Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akawaambia wale waliomfuata.
Yesu aliposikia hayo akashangaa. Sema Yesu alishangaa.
Yesu alishangaa,
Sema na mimi ninashangaa.
na mimi nitashangaa.
Angalia, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote yule katika Israeli.
Sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote Israeli, katika Israeli. Nami nawaamini ya kwamba,
Yaani ifike mahali watu waseme au mtumishi wako aseme, sijawahi kuona imani kubwa namna hii. Sijawahi kuona imani kubwa namna hii. Yesu akasema mimi sijawahi kuona imani kubwa namna hii kwa yeyote yule katika nini? Israeli. Israeli inaonekana ilikuwa ina watu wengi, lakini Yesu anasema hajawahi kuona katika pita pita zake na zunguka zunguka imani aliyokuwa nayo yule akida, hajawahi kuona kwa yeyote yule katika Israeli. Endelea.
nami nawaamini ya kwamba wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi, nao wataketi pamoja na Ibrahimu na Isaka na Yakobo katika ufalme wa mbinguni.
Nami nawaambieni ya kwamba na Isaka basi katika ufalme wa mbinguni. Angalia, Yesu anasema sijawahi kuona imani kubwa namna hii kwa yoyote yule katika Israeli. Inamaanisha huyu jamaa alikuwa na imani na alikuwa na msimamo kwamba Yesu, si lazima uje kwangu. Mwingine kanisani, baba nishike tumbo, tumbo nitapona. Yaani mpaka ushikwe na tumbo ndio unaona kwamba tayari umefunguliwa, lakini usiposhikwa unakuwa kama Naamani mwenye ukoma. Anasema nilidhani atatoka ndani na kuja kuweka mkono sehemu yenye shida, lakini ananiambia nikajichovye. Lakini alipoamini imani yake ikamponya. Kwa hiyo ni lazima uwe na misimamo na ni lazima uwe na mipaka na kile ambacho Mungu ameweka kwenye maisha yako ili kiweze kuleta mabadiliko ama matokeo. Sema amina. Nimechoka sasa. Sema amen kanisa. Kushoto kuna shida kwenye eneo la tumbo. Sijui kama unapata hiyo shida, lakini naona upande wa kushoto kuna shida kwenye eneo la tumbo.
Ndio, kuna muda huwa tumbo linauma tu upande wa kushoto.
Kuna muda tumbo nauma upande wa kushoto.
Eh.
Alafu ninaona sijui kama unapata, wewe utakuwa unanijibu tu kama inakutokea utakuwa
Hata asubuhi alipokuwa akienda mjini,
Sikiliza vizuri. Hata asubuhi alipokuwa akienda wapi? Nani huyo sasa?
ona mtini mmoja kando ya njia, akauendea, asione kitu juu yake
Akaona mti kando ya njia, akauendea, ajaona kitu.
ila majani tu,
Sema Yesu hakuona kitu. Sikiliza. Yesu alikuwa anaenda mjini, akaona mti kando ya njia, akatazama juu ya ule mti, hakuona nini? Hakikisha Mungu.
Alipokuwa akienda mjini,
Asubuhi alipokuwa akienda mjini, akaona njaa, akaona mti mmoja kando ya njia, akauendea ule mti, lakini hajaona matunda, ni majani tu.
aliona njaa, akaona mtini mmoja kando ya njia, akauendea, asione kitu juu yake ila majani tu. Akauambia, yasipatikane matunda kwako, matunda kwako
Akauambia, yasipatikane, yasipatikane matunda kwako tangu leo hata milele.
tangu leo hata milele.
Angalia imani Yesu, imani yake ilikuwa na mipaka, ndio maana alikuwa akisema vitu vinatokea. Sema amen. Imani kuanzia sura ya mstari wa 3 pale kuna kakitu tu nikuonyesha, alafu tuombe.
Danieli 1 mstari wa 3. Mfalme akamwambia Ashpenazi, ambaye urefu wake ulikuwa ni dhiraa 60 na upana wake dhiraa 6, akaisimamisha katika uwanda wa Dura katika wilaya ya Babeli.
Katika wilaya Hii ilikuwa ni wilaya inaitwa wilaya ya Babeli.
Ya Babeli.
Kwa hiyo mfalme alitengeneza sanamu yake akasimamisha kwenye hiyo wilaya ya Babeli. Ndipo Nebukadneza
Ndipo Nebukadneza akatuma watu wakakusanya maamiri na manaibu na maliwali na makani wala kuisujudia sanamu.
Je, mmefanya makusudi? Endelea.
Kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha.
Kusujudia sanamu ya dhahabu niliyosimamisha.
Basi sasa, kama mkiwa tayari wakati mtakapoisikia sauti ya panda, mtakapoisikia sauti ya panda,
Basi sasa, kama mtakuwa tayari, mtakaposikia sauti ya panda, filimbi na kinubi na zeze na santuri na zumari na namna zote za ngoma, kuanguka na kuisujudia sanamu niliyosimamisha ni vema, bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto.
filimbi na kinubi na zeze santuri zumari na namna zote za ngoma, kuanguka na kuisujudia sanamu niliyoisimamisha ni vema, bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto. Moto.
Endelea.
Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi kwa mikono yangu?
Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi na mikono yangu? Basi angalia vile mfalme anapoambia. Mfalme, na sisi tunakuheshimu, lakini kwa jambo la namna hii sisi hatuwezi kuwa na majibu, hatuko tayari. Sisi tunaonyesha misimamo yetu, tuko tayari kufa, lakini hatutasujudia sanamu ya mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Sema amina. Imani. Mungu akitaka aingilie kati matatizo yako, anatazama misimamo ulionayo. Sema amen tena. Mungu ukitaka apigane vita ulionayo, aingilie kati vita ulionayo na kukusaidia kwenye eneo la vita ya biashara ama uchumi ama ndoa ama mahusiano ama chochote, ili Mungu aingilie katikati ya vita ulionayo na akasimama hapo kukusaidia, inategemea sana na misimamo ulionayo. Una msimamo gani? Ndio maana kuna baadhi ya watu wanakutana na vita, lakini wanaenda madhabahuni, Mungu amenyamaza. Wanakwenda mlimani, Mungu amenyamaza. Wanatoa sadaka, Mungu amenyamaza, kwa sababu Mungu anaona siwezi nikaingia kwenye vita hii, kwa sababu huyu mama hana misimamo, ni mtu bado hajajitambua, haelewi asimame wapi. Leo yuko huko, kesho yuko huko, kesho yuko huko. Kwa sababu ya kutokuwa na msimamo, maisha yako yamekuwa ni vita, ndoa yako imekuwa ni vita, biashara yako imekuwa ni vita, huduma yako imekuwa ni vita. Ndio maana wakina Danieli wakamuonyesha mfalme Nebukadneza misimamo yao. Sisi tuko tayari kufa kwa sababu ya Mungu tunayemwamini, tunayemtumikia. Sikiliza nikwambie, kuwa tayari kufa kwa sababu wa Mungu wako. Usiwe tayari kufa kwa sababu ya mwanadamu ambaye anaweza akabadilika leo. Mungu abadilike, wanadamu wanabadilika, lakini Mungu wetu hajawahi kubadilika. Ni yeye yule jana, leo na hata milele. Mtu mmoja aseme yes. Pasha maramasika, sema Amina.
Amen. Amina.
Sema amina.
Amina.
Kuwa tayari kufa kwa sababu ya Mungu wako. Kuwa tayari kukataliwa kwa sababu ya Mungu wako. Kuwa tayari kusemwa vibaya kwa sababu ya Mungu wako. Kuwa tayari kunyoshewa vidole kwa sababu ya Mungu wako. Mungu wako asitukanwe. Mungu wako asionekane dhaifu kwenye familia yako, asionekane dhaifu kwenye jamii yako, asionekane dhaifu kwa watu waliokuzunguka. Lazima Mungu wako aonekane ni mwenye nguvu. Lazima Mungu wako aonekane ni mwenye kuheshimika. Sikiliza nikwambie, wakati mfalme Nebukadneza anaonyesha misimamo yake, Danieli, Meshaki na Shadraka na Abednego wakaonyesha misimamo yao, wakamwambia mfalme, sikiliza, tumekuelewa sana na msimamo wako tumeuelewa sana, lakini sisi watumishi wa Mungu hatuko tayari kuabudu hiyo sanamu, hatuko tayari kuisujudia, hatuko tayari kufanya chochote. Sikiliza, tuko tayari kufa kwenye tanuru la moto kwa sababu ya ufalme wa Mungu.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Kuwa tayari kufa. Kesho akawa vizuri leo, lakini kesho akakubadilikia. Lakini ukiwa na msimamo kwa sababu ya Mungu wako, hawezi kukuacha kwenye aibu, hawezi kukufedhehesha, hawezi kukuaibisha. Sikiliza nikwambie, we mama, we kijana unayenisikia, we unayesikia sauti hii, tuko tayari kufa kabisa kwa sababu ya Mungu hapa duniani. Sema tena amen.
Amen.
Lakini sio watu, lakini sio vitu. Sema amina.
Amina.
Vitu visiondoe uhai wako, vitu visiondoe uhai wako, watu wasiondoe uhai wako. Mtu anaweza akakufichia aibu kwa dakika moja akakuaibisha milele, lakini Mungu anaweza akahifadhi aibu yako mpaka unaondoka hapa duniani. Pigia Yesu makofi na vigelegele, pigia mfalme makofi na vigelegele, mshangilie Yesu. Sakaramasikaliko. Sema amina. Usife kwa ajili ya uchumi umekaa vibaya. Usife kwa ajili ya mtu yoyote unayemuona hapa duniani. Kufa kwa ajili ya Yesu, kufa kwa ajili ya Yesu. Yesu alikufa kwa ajili ya maisha yetu. Onyesha misimamo kwa sababu ya Kristo Yesu, sio mtu mwingine. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Sema amina. Mwambie Mungu unahitaji toba na rehema. Mwambie Mungu unahitaji toba na msamaha. Mwambie Mungu katikati ya ghadhabu akumbuke rehema kwa ajili ya maisha yako, akumbuke rehema kwa ajili ya kizazi chako, akumbuke rehema kwa ajili ya uzao wako. Inawezekana ulikula pasipo kujua, inawezekana ulikwenda pasipo kujua. Omba rehema kwa ajili ya maisha yako ya rohoni, omba rehema kwa ajili ya maisha yako, omba rehema. Inawezekana ulifanya vitu kwa kujua ama kwa kutokujua. Mwambie Mungu leo akusamehe. Endelea kumsihi Mungu akusamehe. Endelea kumsihi Mungu akusamehe. Endelea kumsihi Mungu akusamehe. Ukiwa umedondoka mbele za Mungu, ukiwa umedondoka mbele za Mungu, ukiwa umemsujudia mtu, umesujudu mbele za Mungu, mwambie Mungu akusamehe. Mwambie Mungu akusamehe. Aachilie damu ya Yesu tena zako. Mwambie Mungu akupe misimamo yako. Sasa kwa matendo kila makosa, achilia damu ya Yesu ikure. Mwambie Roho, mwambie Yesu damu yako inatosha. Mwambie inatosha, inatosha. Baba inatosha. Ulichubuliwa kwa sababu yetu, inatosha. Walikuchubua kwa sababu ya maovu yetu. Walikupiga Yesu kwa sababu sisi tulikosa misimamo. Uturehemu Bwana, utusamehe Bwana. Karamasi, tulikosa misimamo Yesu, ukasemwa vibaya, na leo kuna watu wanatusema vibaya kwa sababu wanaona tunaomba lakini hatuna misimamo. Tumekukosea. Wesema kaya darabasi.
Sadaka zetu, kwa sababu hatuna misimamo, tumenung'unika, tumesema mabaya. Yesu turehemu, damu yako inatosha, imemwagika msalabani, inatosha. Oh, damu yako Yesu, kwenye ndoa, kwenye huduma, kwenye familia zetu Yesu. Yesu tusamehe, tusamehe Bwana, tumepoteza misimamo, kanisa limeshindwa kusimama kwenye nafasi yake. Adui amepata mlango, amepiga ndoa, amepiga uchumi, amepiga biashara, amepiga huduma. Yesu, tuko madhabahuni leo, utusamehe. Damu yako inatosha, damu yako inatosha, damu yako inatosha, damu yako inatosha. Tumeingia kwenye watumishi wako, kila uovu ulioonekana kwenye maisha yao, hata kama ni kwa siri, kila uovu ulioonekana kwenye familia zao, kila uovu ulioonekana kwenye kanisa lako, kila uovu, kila uovu ulioonekana, Yesu, damu yako inatosha, inatosha kutusamehe, inatosha kuturehemu. Shebokorima ya nosokorobosiki, damu ya Yesu inatosha. Kwa neema yako na kwa nguvu zako, uweza wako na mamlaka yako, wewe ni Mungu, wewe ni Baba, wewe ni Mfalme. Damu ya Yesu inatosha kurehemu maisha yetu, kusamehe maisha yetu. Damu ya Yesu inatosha kuturejesha kwenye nafasi zetu za kiimani, kwenye misimamo yetu. Damu ya Yesu inatosha kuturejesha kwenye nafasi zetu. Damu ya Yesu inatosha.